Aerocube Actus.
Okay. Wapendwa wasikilizaji pia watazamaji wa kipindi Mtazamo wa Wasanii, bwana, jinsi unavyoona hapa ndio concert yenyewe inamalizika. Bwana, ningependa uoneshe mazingira yenyewe ionekane kidogo. Ndio tunamaliza concert yenyewe na nakwambia kwamba hapa tuko Igoki. Tuko Igoki na concert yenyewe imepita vizuri kabisa. Yaani hii ya leo ilikuwa ni kali kabisa. Ndio maana leo ilibidi nimtafute kakangu ambaye amemanage kitu kizima, maana yake kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hapa tuko sehemu za Igoki. Kakangu Manager Claude, nikusalimu kwanza
Ewan Richard, salut, salut, salut.
na nikupatie hongera sana.
Ewan, merci beaucoup vraiment.
Nikupe hongera sana sababu ilikuwa kali ya mwaka.
Merci vraiment. Bwana, ilikuwa ngumu lakini Mungu anaturahisisha tunafika mwisho.
Niseme ilikuwa kali ya mwaka sababu ni mimi nilifuatilia kitu mwanzo mpaka mwisho.
Yeah.
Bwana, tuseme tu umekusanyisha watu wote wa Igoki kama nitakuwa sidanganyi.
Na sio Igoki tu, hata Nyamira, Chai, Mulengeza, Panzi, wote walikuwepo hapa kabisa.
Wote walikuwa hapa kabisa.
Yeah.
Bwana, nimezungumzia hii siku ya leo, umeonaje kwanza?
Bwana, siku ya leo nasema nina furaha moyoni, najisikia kufarijika siku hiyo kama itapita hivi, lakini tumshukuru tu Mungu na niwashukuru wasanii wote kwa jumla, hata na wewe na Radio Svene kwa pamoja.
Naam. Okay.
Yeah.
Kabisa leo tulikuwa na wasanii takriban ngapi hapa?
Leo tulikuwa na wasanii wengi, siwezi hata kuwataja Richard, siwezi hata kabisa, walikuwa wengi kabisa.
Wasanii wengi. Na wa CBM wako wangapi?
Wa CBM nilikuwa wamwe na 9 artistes.
Nefu. Kwa nini wale wengine hawakukuja? Sababu niliona kama takriban wawili hivi hawakukua.
Ya no Richard, unajua pour le moment situation iko mu RDC, tuko deja mu situation ya nguvu, barabara zinaharibika, vita l'est du pays.
Naam.
Donc wasanii tu wa mingi walikuwa mbali, walikuwa na difficulté ya kufika kwa wakati ya concert. Tu vois ça?
Kabisa.
Kina Mr. Frank Katakea, Hope Zede na Iludada na wengine kibao.
Kabisa.
Donc wako mbali na Bukavu.
Naam.
Maintenant vike bafike Bukavu libakute shere balabala.
Kabisa.
Basema pour que batoke mwe Kamituga na Bukavu na balomba emwa. Omake concert ilikuwa ya siku moja.
Hata unasikia hii.
Donc yeah.
Labda kwa kumalizia interview ya siku ya leo, nipende niachie message kidogo kwa watu wetu wa Goma ambao wanakuwa sasa wanapitia matatizo makubwa.
Yeah. Eh bwana, Richard nasema pole kwa watu wa Goma. Watu wote watafata image za concert hii wataona kama ba artiste ya Igoki na Bukavu kiujumla waliweza kumpatire na Goma.
Kabisa.
Paske damu za zinamwangika Goma zinatuluma sana.
Naam.
Zinatuluma sana na hatuna vya kusema zaidi ya kusema pole na kuinvite waongozi wafanye kitu kwa ajili ya kuboresha amani ya Est ya Republique, sio Goma tu, hata Bukavu, Mwenga, Shabunda watu wanakufa.
Kabisa.
Yeah.
Bana, kwa kumalizia ningependa, kuna msanii hapa ambaye amenishangaza kidogo.
Yeah.
Yaani nilivyomuona nikajiuliza huyu jamaa ametoka Tanzania ama ni hapa tu Igoki? Sababu niona kidogo anafanana fanana na Rayvanny.
Yeah.
Ni msanii pia wa CBM.
Unajua Richard, CBM inaweka vingi, CBM inaweka tala za tro sana.
Naam.
Na ningeomba sio mimi tu manaja ni wengi Bukavu Richard, pardon excusez.
Naam. Naam.
Manaja ni wengi Bukavu.
Okay.
Ningeomba apare mie. Vraiment CBM sio yangu, ni ya watu wengi.
Okay. Okay.
Kama wewe una uwezo kuja usapoti wasanii wa CBM.
Kabisa.
Kwa jinsi wewe uliona vipaji vya nyumbani, bwana, singesema ke mi peke ndaweza, no. Naomba hata wale wengine ambao nawasikia wakina donc nasikia kuna manaja wengi wa Goma wakina nani Jospin Kajibwami, kuna wengi donc
Kabisa. Nani wale? Naam. Jospin Kajibwami. Okay.
sina jina za wengi, ila ningesema wakisikia talaizi kupitia Radio Sven, kupitia Rich Richard Rudaindwa wakuje bwana.
Naam. Naam. Ebane,
Yeah.
meneja, niseme tu ya kwamba leo nimefarijika. Lakini kabla ya yote nitakuja na msanii wako ambaye anafanana na Rayvanny, inabidi tutachonga naye moja mbili.
Yeah.
Lakini ngoma kakangu, kata kaptula kwanza tunarudia.
Wala haina.
Itakuwa ya maana sana.
Yeah, nashukuru sana.
Sijui kama ananisikia.
Yeah. Nashukuru sana kabisa.
Kata kaptula kwanza tunarudia.
Aerocube Actus.